Fahamu amezindua Sinza kwa Wajanja Marathon, na DOTO Magari ni mmoja wa mainfluencer wakubwa ambaye kwenye matukio kama makubwa kama haya naye amekuwa ni mtu ambaye anahusika moja kwa moja. Tunataka tufahamu labda uwepo wa DOTO Magari katika jambo hili na mambo ambayo anaenda kuyafanya kuhakikisha hii marathon inaenda kufanikiwa. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida yako.
Yanga Mungu tumetishamba imani.
I say mambo yamekuwa mazuri sana.
Na sasa hivi kwanza tunajivunia wajanja wa Sinza. Sawa, kuanzisha marathon. Na marathon hii makusudio yetu kuisaidia hospitali yetu ya Palestina. Si umenielewa? Kwa hiyo wadau mbalimbali wajitokeze, na marathon hii si ya mchezo. Si unajua watu wa Sinza wana jambo dogo. Si unanielewa? Yaani tuko kamili kwa kila kitu. Tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze. Marathon yetu itafanyika hapo viwanja vya Posta Kijitonyama, na tutakuwa na miradi mingi, mabanda mengi ya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara wote wajitokeze, awe wa hali ya chini, wa hali ya juu, wote wajitokeze kwa marathon yetu. Sawa? Kwa hiyo hii marathon yetu kuwakilisha wilaya ya Sinza, sawa bwana, na tujue Sinza wamefanya nini wajanja wa Sinza na kitu gani mpaka wamekaa wakafikiria wafanye marathon.
Unawaambiaje sasa waandaaji wa hii marathon ambao ni Gentleman na pamoja na uongozi mzima wa
Kwanza tuwashukuru wadhamini wetu wote wa marathon hii kupitia Gentleman, Tigo, makampuni mbalimbali waliojitokeza, na tunaomba wengine wazidi kujitokeza kwa sababu hili jambo si dogo, hili jambo ni kubwa mno, halijawahi kutokea kitaifa. Sawa. Na sababu ya kuanzisha marathon yetu hii kusaidia jamii, wazazi kwenye hospitali yetu ya Palestina, na mbali hapo kutengeneza afya, na mbali hapo Ramadhani hii sio Ramadhani hii imewakutanisha watu wengi sana Ramadhani hii. Sawa bwana, marathon.
Na wewe ni mzazi, unafahamu mambo ya uzazi na unafahamu hospitali kunakuwa kuna changamoto nyingi. Ni eneo gani ambalo unadhani litakuwa ni zuri kabisa kwa hii marathon kwenda kuchangia moja kwa moja?
Kuna changamoto nyingi ya vifaa. Itakuwa ni hospitali ya Palestina ya Sinza, kwa sababu wazazi wanapata shida, vifaa viko vichache. Sawa bwana, na tungepungukiwa na vifaa tunakimbilia Mwananyamala, zote hospitali za serikali. Kwa hiyo tumeomba watu wa Sinza tusipate tabu. Sawa, tujitegemee wenyewe kwa wilaya yetu kupitia Ramadhani hii, marathon yetu. Sawa bwana. Kwa hiyo tutachanga na kuingia katika nini mnaita marathon yetu hii ni 35,000 tu kujiunga, si ndio mkurugenzi? Kujiunga 35,000 tu kwa mwananchi yoyote. Kama watu wa Sinza tuna hela, tunajenga mahoteli matajiri, kwa nini marathon yetu tusiichangie? Kwa nini marathon yetu tusiipe kipaumbele kwa watu wa Sinza? Tuheshimike kwa wafanya biashara wa Sinza. Tuwe fursa kubwa tuliopewa hii. Tuwe sisi ndo watu wa kwanza katika marathon zote duniani. Uongo mkurugenzi?
Of course.
Mkurugenzi naona atapweni mawili matatu. Mimi nikiwa kama familia ya mama Kizimkazi sina budi tena, na mimi ndo ndani ya nyumba katika marathon yetu hii ya Sinza.
Na wewe utakimbia labda kilomita ngapi?
Mimi ndo msitegemee kilomita 40 nakimbia DOTO Magari. Usione tumbo likakudanganya. Oh, naomba siku hiyo usikose kuja.
Kabisa.
Kitimtimu nyumba ya shetani kaingiaje?
Kabisa.
Sawa, na hii yetu yani sio nisemeje. Haijawahi kutokea. Usikose kuambiwa. Fika mapema njoo jiunge kwa 35,000 kwenye marathon yetu. Waakilishi hapa wakurugenzi. Mkurugenzi, wape mawili matatu.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Changamka wewe, hii Sinza ndo mnaondoka na kijiji. Watu wa Sinza mna hela, kumbe kujenga mahoteli magesti.
Tunashukuru sana. Nashukuru sana. Huyo ni Bwana DOTO Magari, influencer. Na maneno machache nadhani. Tuambie sasa mmejipangaje na wadau ndio kama hao wanatoa support kubwa.
Ndio.
Kuna wadau wengine ambao watakuja zaidi kuleta ile hamasa na kufanya hii jambo liweze kuwafikia Watanzania kwa ukubwa zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Godfrey Mhando ambaye ni mwenyekiti wa hii group ya Friends of Sinza. Tumeanzisha mbio hii kwa minajili ya kwamba kitongoji chetu cha Sinza ilikuwa ni kitongoji mama kwa muda mrefu sana katika masuala ya burudani na mambo mengine mengine kibiashara na vitu kama hivyo. Lakini hatukuwahi kuwa na kitu chetu wenyewe ambacho kinaweza kikawa kinatubeba katika kila mwaka kutukutanisha kwa pamoja wadau wa Sinza, lakini pia vile vile kuangalia namna gani tunarudisha katika jamii yetu ya Sinza. Kwa hiyo baada ya kuliangalia hilo, tukaona tuje na mbio hizi za Sinza kwa Wajanja Marathon ili chochote tutakachokipata kikaweze kusapoti katika hospitali yetu ya Sinza Palestina katika jengo la mama na mtoto kuweza kuchangia vifaa tiba, ambapo jambo hili tumeliona kwa wigo mpana sana. Serikali yetu ipo kama alivyozungumza Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Kinondoni ndugu Songoro Mnyonge kwamba utaifanyia nini Tanzania kabla haijakufanyia wewe kitu. Katika kusapoti juhudi ya serikali ya awamu ya sita mama yetu Samia, basi ukaona kwa umoja wetu tunaweza tukafanya jambo, tukaja na Sinza kwa Wajanja Marathon ili tuweze kuchangia vifaa tiba katika hospitali yetu ya Sinza Palestina katika jengo la mama na mtoto.
Na mshiriki labda wa marathon hii anatakiwa awe na Sifa gani? Labda sifa unaweza kuzibainisha.
Mshiriki ni yeyote ambaye anaweza kuja kushiriki, ni yeyote, hatuna mipaka. Uwe kijana, uwe mzee, uwe mtoto. Tumekwenda kwenye marathon nyingi, tunakutana na wazee wa miaka 70 wanakwenda kukimbia kilomita 5. Kwa hiyo uwe mzee, uwe kijana, uwe nani, yeyote unaruhusiwa kuja kushiriki kwa shilingi 35,000 tu, pesa ya Kitanzania unaweza kulipia, then utaweza kupata fursa ya kuungana na sisi katika Sinza kwa Wajanja Marathon, tukapate kuweza kuchangia hospitali yetu ya Sinza katika jengo la mama na mtoto.
Na hii Sinza Marathon labda haimaanishi ni Sinza peke yake, labda eneo jirani, Kinondoni, Ilala, Buguruni wanaweza wakashiriki pia.
Tanzania nzima, Tanzania nzima. Hata hapa ninapoweza kukuambia nina request kutoka Morocco. Nimetafutwa na watu kutoka Morocco ambao ni runners, ambao tuko kwenye organization na kuangalia namna gani tunaweza tukawapa invitation waweze kuja. Kwa hiyo sio Sinza tu, ni Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Yeyote anaweza akaja akashiriki pamoja nasi katika Sinza kwa Wajanja Marathon 2024.
Tuambie labda namna ya kushiriki kwa mtu anayetaka kushiriki mbio hizi.
Kushiriki kwako ni kulipia shilingi 35,000. Tunalipa namba, lakini pia vile vile tuna akaunti ya benki Tanzania ambayo utaweza kulipia ushiriki wako kule, then utatunza message yako ya malipo baada ya kulipia, whether kwa simu kwenye lipa namba ya Tigo ama kwenye benki yetu, akaunti namba ya benki yetu. Then siku ambayo utapokuwa zimekaribia za kugawa kit, basi utakuja na ule ujumbe kwa ajili ya kupata kit zako za kukimbilia siku ya tarehe 16.
Wajasiriamali mbalimbali kutoka Sinza tarehe 15 mwezi Juni. Kwa maana tarehe 15 itatanguliwa hizo biashara na tarehe 16 ndiyo marathon yenyewe pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Kabla sijaendelea, nitangulie kuwapongeza. Jambo ambalo mmeamua kulifanya ni jambo kubwa na la uzalendo. Ninyi ni mashuhuda kwamba sasa hivi tumekuwa na matatizo makubwa ya afya ya wananchi mbalimbali, wake kwa waume, watoto kwa vijana. Tunakabiliwa na maradhi, na mengi ya maradhi ambayo yanatukabili ni maradhi yasiyo ya kuambukiza, maradhi ambayo tunaweza tukayaepuka kama tutashiriki katika shughuli mbalimbali za michezo. Kwa maana michezo sasa, huko nyuma tumekuwa tukichukulia michezo kama ni burudani, lakini sasa michezo inalinda na kuimarisha afya zetu dhidi ya maradhi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana Sinza kwa Wajanja kwa kuandaa marathon ambayo inakwenda kupambana na afya, kulinda afya zetu. Lakini la pili, marathon hii inakwenda kushawishi wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo waweze kuchangia katika shughuli za afya, na especially kwenye hospitali yetu ya Sinza katika kitengo cha huduma za afya ya mama na mtoto. Naomba mjipigie makofi katika hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe naomba niahidi kwamba nitakuwa miongoni mwa washiriki hiyo tarehe 16, ili kile ambacho mnashiriki kukifanyia mchakato wa uzinduzi leo tarehe 3 mwezi wa 5, basi tukifika tarehe 16 tushiriki pamoja, kwa maana tuwe na matokeo chanya katika kile ambacho tumekiasisi. Ndugu zangu, kama ambavyo wenzangu waliotangulia kusema, maandalizi haya ili yaweze kufanikiwa, ama niseme marathon hii ili iweze kufanikiwa, ni lazima ipate watu wa kuiunga mkono. Na mmesikia malengo, tunataka tusaidie hospitali yetu ya Sinza. Hospitali ya Sinza ni mtoto wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Imekuwa ikihudumia wagonjwa kwa muda mrefu. Tungependa huduma zote muhimu zipatikane kwenye hospitali yetu ya Sinza. Tungependa wanaokwenda kupata huduma pale matatizo yao yaishie pale bila kupelekwa kwenye hospitali nyingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.